Kanisa linapopoteza nguvu za Mungu, maana yake linapoteza mamlaka za Mungu. Mwamini anapopoteza nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake amepoteza mamlaka za kiungu. Na ndio maana leo tuna walokole wanalimishwa mashamba usiku, uongo kweli? Na wachawi wanatamba. Kuna walokole wanasomba matofali usiku. Tuna walokole wanachanjwa chale usiku. Tatizo liko wapi? Hawana ushirika na Roho Mtakatifu, maana yake amepoteza mamlaka za kimungu. Mungu atusaidie sana. Lakini tangu mwanzo mtu aliyeokoka ukipita hata katikati ya wachawi lazima wasaliti amri. Maana yake unabeba nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kama umepanga chumba pamoja na mganga wa kienyeji, lazima arudishe fedha, ahame, akimbie mahali hapo. Lakini leo hii haipo, imekuwa kinyume. Shetani anatutesa anavyoweza kwa sababu hatujajua siri hii kwamba ushindi wa mwamini, ushindi wa Mkristo, ujeuri wa Mkristo dhidi ya wachawi ni nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Sasa hawa wana wa Skewa walijaribu nao kuita kumwombea mtu wakati hawana nguvu ndani. Bwana asifiwe sana. Kilichowapata hapo nadhani wanajua wenyewe. Tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Na bila kuwa na nguvu za Mungu, ndugu zangu, ni hatari sana. Kila siku hakikisha tafuta nguvu za Mungu, ushirika na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata uchawi ufanyeje hawatakuweza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni siri kubwa. Lakini leo hii watu wanatamba, watu wanapigwa, vichwa vinaanza kuuma mpaka nakufa na ni mlokole, kwa sababu tumepoteza, hatunaishi, hatuna Mungu ndani, hatuna nguvu za Mungu ndani. Kwa hiyo huwezi kushinda nguvu za mashetani kama huna nguvu za Mungu. Hata ukitumika, shetani hatishiki na kutumika kwako wewe, hatishiki na huduma unayoifanya, anatishika na ile nguvu uliyoibeba ndani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga Yesu makofi, piga tena makofi, ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Ushirika na Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana.